Pamoja.
Heavenly Father, we thank you for your word.
Baba mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
We acknowledge you as our God, as our Father.
Tunakutambua wewe kama Mungu wetu na Baba yetu.
You are here today to speak to us.
Uko hapa leo ili uzungumze nasi.
You are here, Lord, to encourage us.
Uko hapa kututia moyo.
We are here, Lord, also to exhort you, to love you and to worship you.
Tuko hapa Bwana ili tukuinue, tukupende na kukuabudu.
And Father, may receive all praise and all honor.
Na Baba, pokea sifa zote na heshima yote.
Whatever we shall do in this place, it will bring glory unto the whole name.
Chochote tutakachokifanya hapa kikuletea utukufu kwenye jina lako takatifu.
We thank you even for our visitors.
Tunakushukuru hata kwa wageni wetu.
We thank you for our preacher today.
Tunakushukuru kwa mhubiri wetu leo.
God may bless him and anoint him.
Baba, mbariki na mtie mafuta.
In Jesus' name, and everybody say amen.
Kwa jina la Yesu sote tuseme amina.
Today is Thanksgiving Day.
Jinsi twajua leo ni siku ya shukrani,
Is the family day.
ni siku ya familia pamoja, familia ya Mungu
The family of God that are gathered here to praise His holy name.
iliyokusanyika hapa kulisifu jina lake takatifu.
That's why we are here.
Ndiposa tuko hapa.
When the Bible speaks about thanksgiving,
Maandiko yanapozungumzia shukrani,
thanksgiving is a core spiritual practice
shukrani ni tendo la kiroho
of praising God for His goodness and blessings.
la kumsifu Mungu kwa ajili ya wema wake na ukuu wake.
Are we together?
Tuko pamoja?
Thanksgiving is a core spiritual practice
Shukrani ni tendo la kiroho ambalo lina umuhimu zaidi la kumsifu Mungu kwa ajili ya wema wake na baraka zake.
of praising God for His goodness and blessings. Not just for goodness,
Sio tu kwa mambo mazuri,
not just for good times,
sio tu kwa wakati mzuri,
but also in trials.
vile vile hata wakati wa majaribu.
Hallelujah. In each and every trial that we face,
Katika kila majaribu ambayo tunakumbana nayo, tunastahili kumshukuru Mungu.
we need to give God thanks. When we are receiving our blessings,
Tunapopokea baraka zetu,
we need to give God thanks.
tunahitajika kumpa Mungu shukrani.
Are we together?
Tuko pamoja?
Acknowledge God
Uwezo wa kumtambua Mungu
as the source of all good things
kama chanzo cha mambo yote mema
and reflecting a heart of trust
na kuwa na moyo unaoangazia tumaini
for what God has done unto us.
kwa yale Mungu ametutendea.
Example, you see Jesus Christ, he gave thanks when he was breaking bread.
Mfano, tunamwona Yesu Kristo alishukuru akiumega mkate.
Example, we see Paul
Mfano mwingine tunamwona Paulo mtume
also is giving God thanks to each and every circumstance.
anashukuru Mungu kwa kila hali.
I will not go on that
Sitaendelea kwa hayo,
because I know our preacher will tackle on that.
maana najua mhubiri atazungumzia hayo.
So what we want to see in the Bible,
Kile ambacho nataka tuangazie kwa Biblia
it goes also with thanksgiving.
inaambatana na shukrani.
We remember last Sunday we talked about dwelling in the secret place of Almighty God.
Jumapili iliyopita tulizungumzia kukaa mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi.
Today we are going to talk about how to enter the secret place.
Leo tunazungumzia jinsi ya kuingia mahali pasiri.
How to enter
Jinsi ya kuingia mahali pasiri.
in the secret place. We can gain access into God's secret place through,
Tunaweza pata upenyezo wa kwenda kwenye mahali pa Mungu pasiri kupitia la kwanza.
number one, a life of holiness.
Njia ya kwanza ni maisha matakatifu.
Can we open the book of Psalms 15 verse 1 and 5?
Kitabu cha Zaburi 15 mstari wa kwanza hadi 5.
I want to urge everyone to enter the secret place of the Lord.
Ningewasihi kila mmoja wetu tukaingie mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi.
And how to enter the secret place?
Na njia ya kuingia mahali pale pasiri tumeona
We have seen we can gain access into God's secret place through, number one, a life of holiness.
tunaweza pata upenyezo wa mahali pasiri pa Mungu kupitia njia la kwanza, njia ya kuishi maisha matakatifu.
It's very important for each and every person to dwell in The secret place of Almighty God.
Ni muhimu kila mtu akae mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi.
Even we are going to celebrate the birth of our Lord Jesus Christ,
Tunapoenda kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
are you dwelling in His secret?
je, umekaa mahali pake pasiri?
Are you dwelling in the secret place of God?
Je, uko mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi?
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
It is really very important for everyone
Ni muhimu kila mmoja wetu
to enter in the secret place of God.
kukaa mahali pasiri pa Mungu.
Can we read that scripture quickly?
Mtu kama amepata andiko hilo asome kwa haraka.
And God will bless us so much.
Zaburi 15. Psalms 15 verse 1 to 5. Zaburi 15 1 hadi 5.
The Bible says,
Biblia inasema,
I, Lord, who shall abide in the tabernacle?
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Who shall dwell in the holy hill?
Ni nani atakayefanya maskani yake katika mlima chako mtakatifu?
He that walketh uprightly
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
and walketh righteousness and speak the truth in his heart.
na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
We are talking how to enter in the secret place of God.
Tunazungumzia jinsi ya kuingia mahali pasiri pa Mungu.
That's what the Bible says.
Maandiko yanasema
When David knew the secret of abiding in God's tabernacle,
Daudi alipogundua siri ya kukaa katika hema ya Mungu, na anatuambia, Bwana, mimi ni nani atakayekaa
and he's saying, I, Lord, who shall abide in the tabernacle of God?
katika hema yako?
Who shall dwell in the holy hill?
Ni nani atakayekaa katika mlima mtakatifu?
Verse 2, the Bible says, he that walks uprightly.
Mstari wa pili, maandiko yanasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu.
You need to walk uprightly.
Unahitajika uishi maisha makamilifu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
How I pray for every one of us
Jinsi naomba kila mmoja wetu
as we are celebrating this day,
tunaposherehekea siku hii, ni muhimu sana,
it is very important that he that walks uprightly
ni yeye anayenenda njia ya ukamilifu
and walks righteousness
na maisha yenye haki,
and speak the truth in his heart.
na useme mambo ya kweli toka moyoni.
God wants every one of us to speak the truth.
Mungu anataka kila mmoja wetu aseme ya kweli, akanene ya ukweli.
To speak the truth. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah. And the Bible says also, we need also to live righteousness.
Haleluya. Maandiko yanazidi kusema tunahitaji tuishi maisha yenye haki.
Hallelujah.
Haleluya.
For you to qualify to enter the secret place of God,
Ili uwezeshwe kuingia mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi,
he that walks uprightly,
ni yule anayenenda katika njia ya ukamilifu, akiwa na maisha ya haki,
walketh righteousness, and speaking the truth in his heart.
akiyanena kweli kutoka moyoni mwake.
Number three, the Bible says, he does not backbite, not with his tongue.
La pili, maandiko anasema asiyesingizia kwa ulimi wake.
Hallelujah. If you are a backbiter,
Kama wewe ni mtu wa kusingizia watu maneno,
you cannot enter the secret place of God.
hauwezi ukaingia mahali pasiri pa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
If you want to enjoy the goodness of God, you should not use your tongue to backbite other people.
Ukitaka kufurahia wema wa Mungu, usitumie ulimi wako kusingizia wengine.
If you believe that word, can you say amen?
Ukiamini hayo maneno sema amina.
And the Bible says, nor take evil to his neighbor,
Maandiko yanasema wala hakumtenda mwenziwe mabaya,
nor take up reproach against his neighbor.
wala kumsengenya jirani yake.
How many times have you backbite your neighbor?
Mara ngapi tumesengenya majirani zetu?
The Bible says how to enter the secret place of Almighty.
Biblia inasema njia ya kuingia mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi,
God is giving us his outline,
Mungu anatupatia mwenendo wa kufuata ili uingie, na anatuambia
and he's saying that he that speaks the truth in his heart.
yule anayenena kweli kutoka kwa moyo wake.
Today, how I pray as the Church of Jesus Christ, let us continue to speak the truth in our hearts.
Leo naomba kama kanisa la Yesu Kristo tukazidi kusema kweli kutoka kwa mioyo zetu.
When you continue living the life of
Unapozidi kuishi maisha matakatifu,
God will also be pleased with you.
Mungu atafurahishwa na wewe.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
And the Bible says in verse 4, in whose eyes a vile person is not condemned, but he honors them that fear the Lord.
Maandiko yanasema mstari wa 4,
He that swears to his own heart and change not.
machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali waheshimu wamchao Bwana, ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake.
Repeat in Swahili, and we finish after verse 5, and God will bless us so much.
Tarudia kwa lugha ya Kiswahili. Tasoma mstari wa 4 na wa 5 kwa lugha ya Kiswahili. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana, ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake. 5, hakutoa fedha yake apate kula riba au haramu, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele.
Amen.
Amina.
God is against for those people who are bribing.
Mungu ako kinyume na wanaotoa hongo.
So you cannot say, I will dwell in the secret place of Almighty,
Hawezi sema nimebeba roho ya Mungu Mwenyezi na kama mahali pake pasiri, lakini moyoni mwako wewe unatoa rushwa, unafanya mambo mabaya, moyo wako ni mbaya.
while in your heart you bribe, you do bad things, your heart is evil. How can you dwell in the whole place of Almighty God?
Unawezaje kukaa mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi?
We need to do away
Lazima tuachane
everything that can destroy us.
na vitu vyote ambavyo vina uwezo wa kutuharibu.
Number two, we can access into God's secret place through
Jambo la pili, njia ya pili, tunaweza penyeza mpaka mahali pasiri pa Mungu kupitia sifa, shukrani, ombi la imani.
praise, thanksgiving, prayer of faith. Hallelujah.
Haleluya, tuko pamoja.
Are we together? We can enter in the secret place of God
Tunaweza ingia mahali pasiri pa Mungu kupitia sifa, shukrani, ombi la sifa la imani.
through praise, thanksgiving, prayer of faith. Somebody say prayer of faith.
Sema ombi la imani.
Hallelujah. A prayer of faith.
Haleluya, maombi ya imani.
Whenever praise and worship are standing here,
Wakati kikundi cha kusifu kimesimama hapa,
they are ushering us to enter the secret place of God.
wanatuelekeza kuingia mahali pasiri pa Mungu.
We are talking how to enter the secret place.
Tunazungumzia njia za kujipata umeingia mahali pasiri pa Mungu, njia ya kuingia.
How to enter. We have seen number one,
Njia ya kwanza tumeona
a life of holiness.
maisha matakatifu,
Psalms 51 verse 1, Psalm 15 verse 1 and 5.
Zaburi 15:1-5.
Number two, we have seen how to enter the secret place
Njia ya pili, njia ya kuingia mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi ni kupitia sifa, shukrani, maombi ya imani.
is through praise, thanksgiving, a prayer of faith. Where we are going to read in the book of Psalms 100, verse 3 and verse 4, and we are going to read also Jeremiah
Tutasoma Zaburi 100 mstari wa 3 na wa 4, na tutasoma kitabu cha Yeremia 33:3.
33 verse 3. Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
How to enter the secret place of Almighty.
Jinsi ya kuingia mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi, kujificha,
To hide. And God will cover us.
na Mungu anatulinda.
Those people will walk outside the cover.
Watakaotembea chini ya hema,
They will be destroyed by the enemy.
watakaokaa nje ya hema wataangamizwa na adui.
I pray today that all of us, we need to abide in the secret place of God.
Jinsi naomba leo sisi sote tukakae mahali pasiri pa Mungu.
The Bible said through praise.
Maandiko yanasema kupitia sifa.
Can we read Psalms 103, 100, verse 3 and 4 quickly?
Utasome Psalms 100 verse 3.
The Bible says,
Biblia inasema
Psalms 100,
Zaburi 100
verse 3 and 4.
mstari wa 3 na wa 4.
Know ye that the Lord is God.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
It is He that has made us,
ndiye aliyetuumba
not we ourselves.
na si sisi wenyewe.
We are His people
Sisi tu watu wake
and the sheep of His pasture.
na kondoo wa malisho yake.
You need to Know that God is He that made you.
Unahitajika ujue ni Mungu aliyekuumba, haukujiumba.
You did not make yourself. God made you.
Mungu alikuumba.
And the Bible says, you are God's sheep.
Biblia inasema wewe ni kondoo ya malisho yake,
You are going through the pasture of our Lord.
unapitia chini ya malisho ya Mungu.
Now, when you enter in the secret place of God,
Unapoingia mahali pasiri pa Mungu kuna mapato.
there is provision. The Bible says there is provision.
Maandiko yanasema kuna mapato,
Because you cannot have the sheep, but you cannot feed them, then you cannot protect them, then you cannot take care of them.
maana hauwezi kuwa na kondoo ambao hauwalishi, ambao hauwalindi, ambao hauwachungi.
So we are a God's sheep in the pasture of God Himself.
Sisi ni kondoo wa Mungu katika malisho ya Mungu mwenyewe.
It's He that He made us.
Ni yeye aliyetuumba, hatukujiumba.
You do not make yourself. You belong to God.
Wewe ni wa Mungu, na kwa sababu wewe ni wa Mungu, hakuna pepo, hakuna nguvu za giza zitaweza kukuguza, maana Mungu ana wewe, na alama ya damu ya Yesu iko juu ya maisha yako.
And because you belong to God, there's no any demon, there's no any force of darkness will try to touch your life. Because God, He loves you, and the mark of the blood of Jesus is upon your life. When the devil moves around, he will not see you because you have entered the secret place of God.
Adui anapotaka kusogea maisha yako hawezi kuona, kwa sababu umeingia mahali pasiri pa Mungu na unaishi maisha matakatifu, unamsifu Mungu katika mahali pasiri, unazidi kumpa shukrani katika mahali pasiri, unaomba maombi ya imani mahali pasiri pa Mungu.
And you are living holy life. You are praising God in His secret place. You are giving God thanks in His secret place. You are praying the prayer of faith in the secret place of God. Hallelujah, church.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah, church. And when God sees his people praising Him, He feels good.
Na Mungu anapoona watu wake wanamsifu, wanahisi vizuri.
When God sees when His people are giving thanks unto Him, God feels good.
Mungu anapoona watu wake wanamshukuru, Mungu anahisi vizuri.
When God sees His people are praying the prayer of faith, it fills the heart of God.
Mungu anapoona watu wake wanaomba maombi ya imani, anahisi vizuri.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
How I pray as we end this year, let the divine protection of our Lord Jesus be upon your family, be upon your life.
Jinsi naomba tunapokamilisha mwaka huu, ulinzi wa kiungu wa Mungu ukakae juu ya jamii zetu, ukae juu ya maisha yako.
When people want to kill you, they will not reach on you.
Adui anapotaka kuangamiza hata kufikia maishani mwako, yamefichwa mahali pasiri pa Mungu.
Your life is hidden in the secret place of God. Hallelujah, church.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Hallelujah, church. And the Bible says, verse 4, enter in his gates with thanksgiving, and into his courts with praise, and thankful unto him, and bless his holy name.
Maandiko yanasema mstari wa 4, ingieni malangoni mwake na shukrani, na nywani mwake na sifa, mkimuhimidi na kulisifu jina lake.
Today is the day of giving God thanksgiving.
Leo ni siku ya kushukuru Mungu.
The Bible says, enter in gates with thanksgiving and unto his courts with praise.
Biblia inasema ingieni malangoni mwake na shukrani, na nywani mwake na sifa, mkisifu.
With praise. I want everyone in the name of Jesus.
Nataka kila mtu kwa jina la Yesu,
Keep going to be reach the time of praising God.
tutakapofika wakati wa kumsifu Mungu, sahau shida yako, sahau mahitaji yako, ingia malangoni mwake na sifa na shukrani.
Forget about your problem. Forget about your need. Enter his gate with praises, with thanksgiving. When you give God thanksgiving, thanksgiving open the door for you.
Unaposhukuru Mungu, inakufungulia milango, inakufungulia milango.
It opened the door for you. Those people who does not have the heart of thanksgiving,
Wale ambao hawana mioyo ya kushukuru wanafunga milango yao, wanafunga milango yao.
they are closing their doors. They are closing their doors. Be a person of thanksgiving.
Kwa mtu wa kushukuru,
What anybody can give something small, say thank you.
mtu akikupa kitu kidogo, sema asante, haleluya.
Hallelujah. Some people are living with the heart of complaining and murmuring.
Kuna watu wanaishi na mioyo ya kulalamika na manunguniko.
When somebody gives you 100 shillings, you are saying, he will give me 1,000.
Mtu anapokupa 100 unasema ungenipatia 100.
You don't have the heart of thanksgiving.
Hauna moyo wa shukrani.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
How many are receiving something in the name of Jesus?
Wangapi wanapokea kitu kwa jina la Yesu?
That's why we have gathered here today
Ndiposa tumekusanyika hapa leo kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa Januari, kwa
to thank God for the month of January, for the month of February, For the month of June, for the month of July, for the month of August, for the month of September, for the month of October, for the month of November, and for the month of December.
Kwa ajili ya Juni, kwa ajili ya Julai, kwa ajili ya Agosti, kwa ajili ya Septemba, kwa ajili ya Novemba, kwa ajili ya Novemba na kwa ajili ya Disemba.
That's why we are here to see the goodness of God.
Ndiposa tuko hapa. Tumeona wema wa Mungu, yale Mungu ametutendea.
What God has done for us. He has helped our children.
Ameokoa watoto wetu, wamepata kupita mitihani, wengine wamepita.
Some did the exam. Some have passed. Hallelujah.
Haleluya, haleluya kanisa.
Hallelujah, church. So you have all the reason to thank God.
Una sababu zote kushukuru Mungu.
Even thank God for your life.
Shukuru Mungu hata kwa maisha yako.
Thank God for your clothes.
Shukuru Mungu kwa mavazi yako.
Thank God
Shukuru Mungu kwa makao.
for the shelter. Thank God for the tea that you took today.
Shukuru Mungu kwa chai uliyoikunywa leo.
How many people say from today, every day, I will know how to thank my God?
Wangapi wanasema kuanzia leo, kila siku nitajua njia ya kushukuru Mungu wangu.
It's very important for every person
Ni muhimu kila mtu kumshukuru Mungu,
to thank God. To thank God.
kumshukuru Mungu.
Aha. Jeremiah chapter 33, quickly. Let someone read quickly.
Mtu afungue kitabu cha Yeremia 33:3.
33 verse 3 quickly.
Kitabu cha Yeremia 33:3.
We can access in God's secret place
Tunaweza penyeza mahali pa siri pa Mungu kupitia sifa, shukrani, maombi ya imani.
through praise, thanksgiving, prayer of faith. Now let us see the prayer of faith quickly.
Tuna ombi la imani.
Jeremiah 33, verse number 3, it is written, "Call unto me, and I will answer you,
Call unto me, and I will answer you.
Niiteni nami nitaitikia.
and show you great and mighty things which you know not."
Amen.
Amina.
The Bible says, call unto me, I will answer.
Maandiko yanasema niite nami nitaitika.
Today we have come in this church
Leo tumekuja kwa hili kanisa,
not to call anybody else.
sio kuita mtu yeyote.
God is saying, call unto me, call unto me, and I will answer.
Mungu anasema niite, niite nami nitaitika.
We are serving God who hears.
Tunamtumikia Mungu anayesikia.
We are serving God who sees.
Tunamtumikia Mungu anayeona.
We are serving God who knows.
Tunamtumikia Mungu anayejua.
Even He knows your difficulty.
Anajua magumu yako, anajua mahitaji yako, anajua hujalipa rent yako, anajua hauna pesa, anajua.
He knows your need. He knows you have not paid your house rent. He knows you don't have money. He knows. But He's saying, call unto me, and I will answer you.
Anasema niite nami nitaitika, nami nitaitika.
I will answer you. Today God is here to answer everyone who will call him with the right heart.
Leo Mungu anasikia, ako hapa kuitikia kila mtu atakayemuita katika moyo ulio sawa.
We are here today, and everybody has come here not to do any other business, but to call unto his God, the creator of the heaven and the earth.
Tuko hapa leo na kila mtu amekuja hapa, sio kufanya kitu kingine, lakini kuita Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, na anasema nitaitika, nitaitika, nitaitika.
And he's saying, I will answer you. I will answer you. I will answer you. And the Bible says, then he will show you the great and the mighty things that you do not know.
Na maandiko anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
God is here to show you great and mighty things.
Mungu ako hapa kukuonyesha mambo makubwa magumu, mambo magumu.
And mighty things. Hallelujah.
Haleluya!
He's here to show you great and mighty things that you have never imagined or dreamed.
Yuko hapa kukuonyesha mambo makubwa magumu ambao hujawahi tafakari au kuotea.
Is here to show you the mighty thing and the great thing.
Yuko hapa kukuonyesha mambo makubwa na magumu.
How many people are believing?
Wangapi wanaamini utakapoomba Mungu atakujibu na atakuonyesha mambo makubwa makubwa, miujiza makubwa, atakuonyesha vitu vikubwa.
When you're going to pray God, He will answer you. He will show you mighty thing, great thing. He will show you great things. How many people are believing God for the great things?
Wangapi wanaamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa?
He's saying, if you answer me, what makes you not to receive from God?
Anasema ukiniita. Kipi kinafanya usipokee kutoka kwa Mungu?
Always you have the spirit of doubt.
Unashuku kila kitu, haumwamini, hauliamini neno lake, haumwamini Mungu.
You don't trust Him. You don't believe in His word. You don't believe God. Have I prayed in the name of Jesus?
Naomba kwa jina la Yesu tumwamini Mungu, tuamini Mungu kwa mambo makubwa yanatendeka mwaka 2026.
Can you believe God? Believe God. See great things happening 2026. Hallelujah.
Haleluya!
See great things.
Ona mambo makubwa, ona mambo makubwa mwaka
See great things. Next year, I can see next year, God is lifting people.
Naona mwaka ujao Mungu anainua watu, watu wataenda viwango vingine, na Mungu atawabeba.
People will go to another level, and God will carry them. God will open the door for those people have been crying and suffering.
Mungu atafungua milango watu waliokuwa wanalia wakihangaika, kama tu watatembea maisha safi,
If only they will walk upright. If only they will walk upright.
kama tu watatembea maisha masafi.
Hallelujah.
Haleluya.
Number three, we must walk away from the calm and entertainment of the world.
Njia ya tatu, lazima tujitenge na mtindo wa dunia hii, mambo ya ulimwengu huu.
The things of this world that the Bible speaks about, the spirit of pride.
Maandiko yanazungumzia kiburi.
1 John chapter 2,
Waraka wa kwanza wa Yohana
verse 15.
2:15 kwa haraka.
Quickly. Another point that we are talking,
Kipengele kingine ambacho tutazungumzia,
we must walk away from the gloomy and entertainments of the world.
lazima tujitenge na mitindo na matamshi ya dunia hii.
Amen.
Amina.
And this is in the book of 1 John chapter 2, verse 15.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15.
The Bible says, love not the world,
Biblia inasema msiupende ulimwengu
neither the things that are in the world.
wala mambo yaliyomo.
If any man love the world, the love of the Father is not in him.
Yeyote anayeupenda ulimwengu, upendo wa Baba hauko ndani yake.
For all that is in the world,
Maana yote yaliyo duniani, sikiliza,
listen, when we talk about, the Bible talks about,
wakati Biblia inazungumzia mambo ya dunia,
you do not love the things that are in the world.
mambo ya Biblia inaposema usipende vitu vya duniani,
The Bible is talking about the evil things.
Biblia inazungumzia mambo maovu.
The things that in this world are good things.
Kuna vitu hapo kwa hii dunia ambavyo ni vizuri, si ni kweli?
Isn't it? The car is good, isn't it?
Gari ni nzuri, si ni kweli?
A good house is good, isn't it?
Nyumba nzuri ni nzuri, si iko hapa duniani, sawa?
It is in this world, isn't it? Are we together?
Tuko pamoja.
Now, what the Bible is saying, we should not love the things of this world,
Lakini kile Biblia inazungumzia tusipende mitindo ya duniani.
is the Bible speaks about the lust.
Biblia inazungumzia tamaa mbaya ya mwili.
Yes, the lust is the things of this world.
Tamaa mbaya ya mwili ni mambo ya ni mtindo wa dunia.
That's the Bible says, for all that is the world,
Ndiposa maandiko yanasema yote yaliyomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia.
the lust of flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, not of the Father, but is of this world. Are you seeing?
Tunaona, jina la Yesu lisifiwe.
Pray the name of Jesus. So, too many people, they love the lust of the flesh.
Watu wengi wanapenda, wana tamaa ya mwili, si ni kweli?
Isn't it? Caused with drunkenness,
Inasababisha ulevi, wizi, si kweli?
theft, isn't it? Si ndio mambo ya ulimwengu huu?
Those are the things pertaining the world.
Going, doing things of this world.
Kufanya mitindo ya dunia
Like the young generation.
kama kizazi kichanga, kama hawajaoa, ukijipata kwenye usinzi,
If you're not married, if you get yourself in the sex, that's you are doing the things of this world.
unafanya mitindo ya duniani, hautaona ufalme wa Mungu.
And you not see the kingdom of God. Hakuna imani hapo.
There's no amen there.
Isn't it?
True.
The eyes of pride.
Macho ya kiburi,
Yes. The eyes of lust.
tamaa ya macho.
Unaangalia mtu na macho ya tamaa mbaya.
You look at somebody, then you desire evil desires.
The eyes of lust.
Macho ya tamaa.
These are the things of this world.
Hayo ni mambo ya hii dunia.
Pride.
Kiburi.
So many people have the pride.
Many wana kiburi, kiburi cha uzima.
The pride of life. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
If God bless some people here
Mungu akibariki watu wengine hapa na mabilioni na magari na kila kitu, kiburi kinaingia.
with the billions, with the cars, with everything, the pride comes in you. Unaanza kutembea hivi.
You now put your walking posture in a different manner.
Nuko na kapikipiki kadogo tu unatukana watu na kapikipiki.
You're abusing people for a motorbike.
Nukipatia Mercedes je?
What if you get a machine? Hello?
The Bible says
Maandiko yanasema
we should not love the world.
tusipende mambo ya duniani.
So if you are seeing you have the eyes of lust,
Ukijiona una macho ya tamaa, ambia Mungu, kinachoniangamiza
tell God, what is eating me, Lord, and cause me not to enter your secret?
na kusababisha nisiingie mahali pako pasiri,
I have the lust of the world.
macho yangu yanapenda dunia sana.
This will make you not to be blessed.
Hii itafanya usibarikiwe.
Hallelujah. Wengine mnasema pastor, ukianza kuingia huko na sisi tunapenda kuingianga huko, sasa wewe unatukosea.
Hallelujah. Others say to Pastor, when you now divert to that section, I don't want you to go there.
Mimi sitaki muingie huko. Nataka muingie katika raha ya Yesu.
I want you to go to the rest of Christ.
We enjoy the goodness of Jesus.
You celebrate wema wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the earth with its things are passing away, but the word of God shall not pass away.
Maana dunia na mambo yote ni ubatili, lakini neno la Mungu halitaondoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whatever you are seeing with the eyes, it will pass away.
Chochote naona na macho kitapita,
The pride will pass away.
kiburi kitaondoka, macho ya tamaa yatatoka,
The idleness, it will pass away. But the goodness of God in your life, it will never pass away.
lakini wema wa Mungu hautaondoka.
No amen?
There's no amen there?
No amen?
There isn't amen there?
How many people enjoy how they can enter in the secret place of God?
Wangapi wanafurahia jinsi ya kuingia mahali pasiri pa Mungu?
We are talking how to enter in the secret place of God.
Tunazungumzia njia ya kuingia mahali pasiri pa Mungu.
You cannot enjoy the goodness of God when you are not inside.
Hawezi furahia wema wa Mungu kama huko ndani.
You need to be inside, not outside.
Lazima uwe ndani, sio nje.
Inside.
Ndani.
Somebody say inside.
Sema ndani.
Say, I want to be inside in the secret place of God.
Sema nataka niwe ndani ya Mungu, mahali pasiri pa Mungu, pa Mungu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Quickly, because of the time.
Kwa ajili ya muda, kwa haraka,
Hallelujah. Let me go fast.
tutende haraka.
Our heart must be quiet before him as we allow him investigate those inner thoughts we reveal to no one else.
Njia ya nne, mioyo yetu lazima ijifunze kutulia Mungu anapochunguza mioyo yetu na mawazo yetu.
Rudia tena.
Narudia kwa lugha ya Kiswahili.
Rudia kwa lugha ya Kiswahili.
Njia ya nne, mioyo yetu lazima itulie, tumruhusu Mungu atuchunguze mawazo na nia.
Sema. Rudia tena.
Mioyo yetu ni sharti itulie.
Sema moyo wangu ni sharti utulie.
My heart must be quiet
Wakati wa Christmas, wakati wa mwaka mpya, achilie moyo wako itulie katika Bwana.
during this Christmas. As I cross over, allow your heart to be quiet in the Lord.
Haleluya. Rudia kwa Kiswahili hiyo.
Hallelujah. I repeat in Swahili, moyo lazima utulie.
Sema moyo wangu lazima utulie.
My heart must be quiet. Utulie, umruhusu Bwana
Utulie, umruhusu Bwana.
achunguze
Bwana achunguze
mawazo na nia
mawazo na nia yako,
yote yasiyoonekana na mwanadamu.
yote yasiyoonekana na mwanadamu. Bwana achunguze.
The Lord to investigate.
Ruhusu Bwana akuchunguze.
Allow God to investigate.
Ruhusu Bwana akuchunguze yale ambayo mwanadamu hawezi kuona, na moyo wako uwe kimya mbele za Bwana.
Allow Him to investigate all that nobody can see, so that your heart should be quiet in the Lord.
Moyo wako utulie.
Your heart to be quiet in the Lord.
Wengine moyo haijatulia, mawazo haijatulia.
Say others, their hearts are not quiet. Their thoughts are not silent.
Bwana anataka uwe na moyo wa utulivu, mawazo ya utulivu.
God wants your heart to be quiet and your thoughts to be silent.
Bwana anataka utulize mawazo, upatie Bwana muda achunguze mawazo yako, achunguze nia yako, ili unapokaa mahali pasiri pake utakuwa na utulivu.
God wants your thoughts to be silent so that you give Him time to investigate your thoughts, to investigate your mind, so that when you dwell in the secret place, you get rest.
Can you read that in the book of Isaiah?
Tasoma kitabu cha Isaya,
When the Bible says, God wants you to be in quietness.
kitabu cha Isaya, Isaya 30, Isaiah 30:15.
Amen. In the book of Psalms 30, verse 15. Psalms 139, verse 2.
Zaburi 139:2, Isaiah 30:15 and Psalms 1.
Hallelujah. Psalms 139, verse 2.
Zaburi 139:2, Isaya 30:15.
Isaiah 30, verse 15.
15.
We are talking how to enter the secret place of God.
Tunazungumzia jinsi ya kukaa mahali pasiri pa Mungu.
We talked about dwelling.
Tumezungumzia kukaa, sasa tunazungumzia jinsi ya kuingia mahali pasiri ili Mungu atubariki.
Now we are talking about how can we enter in that place so that God can bless you. How can we enter?
Jinsi ya kuingia, naonyesha jinsi ya kuingia.
And I've shown you how to enter. Number one, live whole life.
Ya Kwanza, uishi maisha masafi.
Number two, we have said that we need to praise God, to give Him thanks, to pray the prayer of faith.
La pili, tumesema tunahitajika kumsifu Mungu, kumpa shukrani, kuomba maombi ya imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Number three, what did we say?
La tatu, tumezungumzia nini la tatu?
Can you remind them?
Tatu wakumbushe. Jambo la kwanza, living a holy life. Jambo la pili, praising and praying a prayer of faith. Jambo la tatu, tuachane na mitindo ya dunia. Jambo la nne, mioyo itulie.
Jambo la tatu, achana na mambo ya dunia.
We live the clever world.
La nne, mioyo zetu ziwe na utulivu.
The fourth one, our hearts should be quiet.
Disemba hii ndoa isivunjike.
Let no divorce be found in any marriage.
Disemba hii wamama msipige wazee kwa sababu hujanunulia manguo chapati mnakulanga kila siku.
In this December, wives, don't fight your husbands because you don't have a new clothes and you not eat chapati.
Wewe na roho ya utulivu.
Have a quiet heart.
Tunavaa kila siku.
You always dress daily.
Tunaenda kwa saluni kila siku.
You go to salon daily.
Tunajiweka perfume kila siku.
You find yourself,
Ile yenye unataka tarehe 25 hii ni gani?
which is this that you need 25 that you don't eat?
Yenye ukulangi. Tuko na roho ya utulivu.
Have a quiet heart.
Yeah. Wangapi wananipenda?
How many love Apostle?
Nawaambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Mama yangu hana sukari nyumbani. Kama hana enda hivi.
So that if your husband doesn't have sugar, he is
Mungu akikubariki Januari atakunywa. Na kama hakuna, hakuna.
If God will bless you January, then if there is no money, there is no.
Kama iko, peana.
If there is money, give.
You cannot give what you don't have.
Hawezi peana kile ambacho hauna.
You give only what you have.
Unapeana kile ulicho nacho.
Am I a good bishop to you?
Je, ni askofu mzuri kwenu?
How many are saying, Bishop shall walk this faith, this walk of faith together with you?
Wangapi wanasema askofu, tutatembea na wewe katika mtembeo wa imani,
And you show us the way of eternity.
unapotuonyesha njia ya uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Can you read that scripture quickly?
Isaiah 30:15, it's written, "For thus saith the Lord God,
For thus saith the Lord God,
Asema Bwana Mungu
the Holy One of Israel,
the Holy One of Israel,
Mtakatifu wa Israeli,
in returning and rest shall ye be saved,
in returning
kwa kurudi
and rest shall
and rest shall
you be saved.
be saved.
na kustarehe mtaokolewa.
In quietness
In quietness easy
and in confidence
and in confidence shall be your strength.
shall be your strength,
Kutulia na kumwamini kutakuwa nguvu zenu,
and you will not."
And you know it.
na utaijua.
Sikia inasema your quietness
Listen to the Bible says, utulivu wako
and the rest of God shall be your strength.
na utulivu wa Mungu itakuwa nguvu yako.
Hakuna imani hapo.
There is no amen there.
Shall be your strength.
Itakuwa nguvu yako.
Shall be your strength.
Itakuwa nguvu yako na utajua,
And you shall know it. And God shall save you.
na Mungu atakuokoa.
Glory to the Lamb of God.
Utukufu kwa mwanakondoo wa Mungu.
Glory to the Lamb of God.
Utukufu kwa mwanakondoo wa Mungu.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hata kama ulikuja na mawazo mengi, enda nyumbani na utulivu wa roho.
Even if you came stressed, go home with a quiet of spirit.
Mwachie Bwana akushughulikie.
Let God sort you out.
Tafuta amani na Yesu.
Find peace with Jesus.
Haya mambo yote itapita.
All shall pass.
Bwana akupe moyo ya utulivu.
May God give you a quiet spirit.
Another point quickly as we finish.
Kipengele kingine kwa haraka tukimalizia. Zaburi 139:2, Psalms 139:2.
Peke yake.
Psalms 139 verses number 2. It's written, "Thou knowest my down sitting and my uprising. Thou understandest my thought afar off."
Amen.
Amina.
God understands your thoughts.
Mungu anafahamu mawazo yako.
He knows what you're going to say.
Anajua utasema nini.
He knows.
Anajua.
Number 5, how to enter the secret place.
Jambo la tano, njia ya kuingia mahali pa siri.
We can get access into God's secret place
Tunaweza pata upenyezo kuingia mahali pa siri kwa Mungu kupitia
through to connect with God.
Kujiunganisha na Mungu.
Somebody said to connect with God.
Sema kujiunganisha na Mungu.
How many people say, I want to connect with God?
Wangapi wanasema nataka kujiunganishe na Mungu?
To connect with God, we must avoid distraction.
Kujiunganisha na Mungu. Lazima tujiepushe na vitu vya kuzuia.
If you want to connect with God, avoid distraction.
Ukitaka kujiunganisha na Mungu, jitenganishe na vizuizi.
Avoid distraction.
Jiepushe na vizuizi.
If you want to connect with God, avoid distraction.
Ukitaka kujiunganisha na Mungu, jiepushe na vizuizi.
How many people say, it is my prayer this Sunday, I want to connect myself with God.
Wangapi wanasema ni ombi langu Jumapili hii nataka nijiunganishe na Mungu.
2026 is my year of connecting with my God.
Mwaka 2026 ni mwaka wangu wa kujiunganisha na Mungu wangu.
In the year of connection with God.
Ni mwaka wa kujiunganika na Mungu.
In the year of connecting with God.
Ni mwaka wa kujiunganisha na Mungu.
When you connect with God, God will connect you with the right people.
Unapojiunganisha na Mungu, Mungu atakuunganisha na watu wazuri.
When you connect first with God, so many people, they normally say, I want to be connected with a white person.
Unapojiunganisha na Mungu na Mungu. Watu wengi huwa wanasema nataka nikuwe najuana na wazungu.
Hallelujah. A white person is a man like you.
Haleluya. Mzungu ni mtu kama wewe,
He has a problem more than yours.
ana shida zaidi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Connect yourself with God.
Jiunganishe na Mungu.
God will connect you with the right people.
Mungu atakutafutia watu wazuri.
Connect first with your God.
Kwanza jiunganishe na Mungu wako.
Avoid distraction.
Jiepushe na vizuizi.
Avoid anything will distract you.
Jiepushe na chochote kinachoweza kuzuia.
Avoid anything can distract your blessing.
Jiepushe na chochote kinachoweza zuia baraka yako.
Avoid anything that can distract
Jiepushe na chochote ambacho kinaweza zuia hatima yako.
your future. Connect yourself with God.
Jiunganishe na Mungu.
You can read that one in the book of Matthew chapter 6 verse 6.
Unaweza soma hiyo kitabu cha Mathayo 6:6, Mark 1:35.
Mark chapter 1 verse 35. You can read that one.
Unaweza soma hiyo.
The Bible says when Jesus Christ was going to pray, he separated himself from people.
Biblia inasema Yesu alipokuwa akienda kuomba alijitenga kutoka kwa watu, akaenda mahali patulivu ambapo hapana mtu anaweza mzuia.
He went to a quiet place where nobody cannot distract him. He wanted his quietness to communicate with his Father.
Alitaka utulivu wake azungumze na baba yake.
How I pray in the name of Jesus.
Jinsi naomba kwa jina la Yesu, kila mmoja wetu tujiunganishe na Mungu.
Every one of you, can you connect yourself with God? Connect yourself.
Jiunganishe.
I'm speaking this word of prophetic in the name of Jesus.
Nazungumza neno hili nikiwatabiria kwa jina la Yesu,
May you be connected with God
mkapate kuunganika na Mungu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. 2026 is the year of your connection with God, and God will connect you to the right people.
Mwaka ujao ni mwaka wa kujiunganisha na Mungu, na Mungu atakuunganisha na watu wazuri.
God will connect you to the right nation.
Mungu atakuunganisha na taifa nzuri.
God will connect you to the right finances.
Mungu atakuunganisha na pesa nzuri.
Is the year of the connection.
Mwaka wa kuunganika.
Is the year of connection.
Ni mwaka wa kuunganika.
Is the year of connection.
Ni mwaka wa kuunganika.
When the destruction will come, next year is the year of connection.
Wakati kizuizi kinakuja, mwaka ujao ni mwaka wa kuunganika.
Is the year of destruction.
Ni mwaka wa kutokuwa na vizuizi.
The destruction, it will not destroy you because you are connected in God.
Yaani kizuizi kikija hakitakuzuia kwa sababu umeunganika na Mungu.
In your life, in the name of Jesus, may God connect you with the right people.
Nawatabiria maishani mwenu kwa jina la Yesu. Mungu awaunganishe na watu wazuri.
I prophesy in your life, may God connect you with the right people.
Na watabiria maishani mwenu Mungu awaunganishe na watu wazuri.
2026 is the year of God connection.
Mwaka ujao ni mwaka wa Mungu kuwaunganisha.
God connection.
Mungu awaunganishe.
God connection.
Mungu awaunganishe.
Hallelujah. He will connect you.
Haleluya. Mungu atakuunganisha na anasema chochote kile itakuja, kizuizi kitafika, kitakuangamiza kwa sababu umeunganika na Mungu na umejificha mahali pake pa siri.
And he said, destruction will come, but it will not destroy you because you are connected in him and you are hidden in his first secret place. Pray in the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Mmepata ujumbe next year?
Have you got the message for next year?
Tumepata.
Have you got the message?
Let's start praying.
Anza kuomba Mungu aniunganishe.
God connection. Hallelujah.
Haleluya.
Si nimewatabiria.
I prophesy to you.
How many things?
Vitu vingapi?
To be connected with God.
Uunganike na Mungu.
Destruction will come.
Kizuizi kitakuja
Avoid destruction.
na Mungu
Avoid destruction.
wachana na jiepushe na vizuizi.
Usiende kwa maandamano.
Jiepushe na vizuizi.
Yeah. Sawa sawa.
Are we together?
Si ndio? Because if you connect yourself from the Lord,
Maana ukijiunganisha na Mungu unaenda kwa vizuizi, vitakupiga vita.
you go for the destruction. Destruction will find you. Mmesikia?
Are you getting this?
Mmesikia?
Are you getting this?
Sija promise nyinyi heaven.
I'm not promising you heaven.
Lakini I will tell you what will happen.
Lakini nawaambia kitakachofanyika,
What will you see with your own eyes?
utakachoona na macho yako,
And you said the prophet Jeremiah, he spoke in days of thanksgiving.
na utasema nabii wa Mungu wa Yeremia alizungumza katika siku ya shukrani.
2026 is the year of connection.
Mwaka ujao ni mwaka wa kuunganika, kujiunganisha na Mungu.
Connecting with God. And God is saying, when you connect with Him, avoid destruction.
Na Mungu mwenyewe anasema ukijiunganika na yeye, jiepushe na vizuizi.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you read that thing quickly, that verse?
Tusome Mathayo 6:6.
Maybe you're saying this man is speaking his own things.
Sasa anasema anazungumza mambo yake.
Jesus connected himself with his Father through prayers.
Yesu akajiunganisha na baba yake kupitia maombi, kupitia maombi.
Through prayers. Connect yourself with God through prayers.
Jiunganishe na Mungu kupitia maombi.
Connect yourself with God through His Word.
Jiunganishe na Mungu kupitia neno lake.
Connect yourself with God through thanksgiving.
Jiunganishe na Mungu kupitia shukrani.
Connect yourself with God through prayer and fasting.
Jiunganishe na Mungu kupitia maombi ya kufunga.
Connect yourself with God through giving.
Jiunganishe na Mungu kupitia matoleo.
Connect yourself with God helping the poor.
Jiunganishe na Mungu kusaidia maskini.
Matthew 6:6 is written, "But thou, when you pray, enter into your closet, and when thou hast shut the door, pray to your Father which is in secret, and your Father which sees in secret shall reward you openly."
How to enter the secret place of the Almighty.
Njia ya kuingia mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi.
When you pray, what place?
Unapoomba mahali patulivu, maandiko yanasema
Bible says, close anything.
anajua kila kitu.
The door of your ears.
Masikio, njia masikio yako yafunge.
Close it. Open the door to God who sees in secret to hear you.
Fungua mlango wa Mungu asikie sirini akusikie.
Mark chapter 1 verse 35 quickly.
Marko 1:35.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
5 it's written, "And in the morning,
And in the morning, say, and in the morning,
Na asubuhi alfajiri, sema na asubuhi alfajiri
rising up a great while before day,
rising up before the day break,
aliondoka kabla ya jua kuangaza,
he went out
he went out.
akaenda nje,
and departed into a solitary place,
He departed into a solitary place,
akaenda mahali palipojitenga,
and there prayed."
and there he prayed.
na pale akaomba.
He was avoiding destruction.
Alikuwa anajiepusha na vizuizi.
Say amen. So I cannot give you all.
Say amen. Siwezi kuwapa vyote.
We want to end in the present worship.
Nataka tuingie katika sifa na ibada.
Amen. Let us see more and more and more
Bado zipo mingi na mingi na mingi.
how to enter in the secret place.
Jinsi ya kuingia mahali pasiri.
And this note I will leave it to Amon.
Na ataacha jumbe hizi,
And he will be teaching like me.
nitakuwa nafundisha.
And God will give you more revelation
Na Mungu atampatia ufunuo zaidi wa kuendelea nayo.
to continue this. How many people are saying, also I need the same notes?
Wangapi wanasema apate notes zile zile pia?
Amen.
Amina.
I will leave it unto him.
Taniachia, taendelea pale kuifunza.
And he will continue teaching. Hallelujah.
Haleluya.
And he will continue teaching.
Na atafunza na Mungu atatupatia neno nzuri.
And God will give him the right word. Let's pray.
Tuombe.
Our dear Heavenly Father, we thank you for this wonderful day.
Baba yetu mpendwa, tunakushukuru kwa siku hii njema.
We thank you for your word.
Tunakushukuru kwa neno lako.
We thank you for these wonderful people.
Tunakushukuru kwa watu hawa wema.
Lord, you have taught us today how to enter the secret place of Almighty.
Mungu ametufundisha leo jinsi ya kuingia mahali pako pasiri.
Lord, in the name of Jesus, you are God of secrets.
Bwana, kwa jina la Yesu, wewe Mungu wa siri, tunataka sisi wenyewe tuwe katika siri yako.
We want ourselves to be the same secret. Lord, please help us to avoid anything that will destruct our life, will destruct our salvation, will destruct our family.
Mungu, tafadhali tusaidie kujiepusha na chochote kinachoweza kutuzuia, kizuie wokovu wetu, kizuie familia zetu.
Lord, we refuse it.
Baba, tunakikataa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And the demon of destruction, Lord, bind them.
Kila pepo ya kuzuia, Baba, ifunge kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I pray, may you bless your people.
Baba, ninaomba bariki watu wako, bariki kila mmoja wetu, bariki tamasha hii kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Bless everyone. Bless this occasion. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Jina la Yesu lisifiwe.
So we want to give our offerings as President
Tunataka toe sadaka zetu